Alienda kuona mpira, mimi akaniacha na shughuli zangu za kawaida, jioni kuprepare supper nini hivyo na watoto. Kufikia masaa 5 kuangalia kwa simu, na mpaka saa hizi mzee hajaingia, nini mbaya? Ndio nikapigiwa kijana mwenye anafanya kwa guest house, nikamuuliza Bronya, baba yako vile alikuja huku mpaka saa hii ama wangali wanaona wanaochi mpira? Akasema hapana, baba alikuja huko kitambo sana. Vile nilisikia tu alikuja huko kitambo na nikashtuka. Nikashtuka sana, nikachukua torch, nikatoka na mlango ya mbele hii. Nikaanza kumulika nikienda upande huko kwa maduka. Vile nilimulika tu hapo nikaona mzee wangu amelala hapo chini.
Police officer by the name Sendekaya aliuliwa upande ya Matete kwa boma yake akiwa anatoka kuona mpira. Tumefanikiwa kupata one suspect ambaye ako in police custody, anatusaidia na uchunguzi, na tutaongea sana sababu the case is still very fresh. Ile kitu ningeambia wananchi wa hiyo area waweke amani na utulivu. Polisi wanaendelea na hiyo case, na kama iko mtu yoyote ambaye ako na any information ambayo inaweza saidia polisi zaidi, aende Matete kwa DCI apeane hiyo information. Otherwise, tukimaliza uchunguzi tutaongea zaidi.
Na ninaomba ya kwamba damu ambayo ulimwaga safari, watu ambao walitenda hicho kitendo wakasema ya kwamba hawatajulikana, naomba damu uliyoimwaga iweze kuwafata na waweze kujulikana. Tumesikitika sana kama ukoo, kwa sababu tumempoteza kijana ambaye tulitegemea.